Asante mtazamaji kwa kuchagua runinga bora zaidi West TV kuifanya kwa runinga yako siku zote. Nafurahi napojua kwamba pale sebuleni watazama basi West TV, nasema asante sana pale afisini. Kuna baadhi ya watu wapo ofisini hata kama Jumamosi, hasa wale wa kujiajiri wala hawategemei labda kulipwa. Kwa hivyo leo wamefungua afisi zao na kuna baadhi ya watu wakifika tu hivi afisini, basi West TV ndio nyumbani. Tunasema asante. Wale ambao wapo labda katika mikahawa, migahawa, hoteli, popote pale ulipo, tunasema asante sana kwa kuweza kuchagua runinga hii na vile vile kuweza kuamua kuwa sehemu ya vuguvugu la ukuzaji wa lugha tukufu, lugha inati ya Kiswahili. Na siku zote basi Kiswahili kitukuzwe na kikuzwe, lugha bora zaidi barani Afrika iliyo na wazungumzaji wengi zaidi miongoni mwa lugha asilia za bara Afrika, achia mbali Kifaransa na Kiingereza ambazo bila shaka si lugha asilia za bara hili la Afrika. Lakini hali inavyokwenda basi hata Kiswahili kitaweza kuzipiku hizo lugha ambazo ni za kigeni ambazo zimetamalaki na kutawala katika bara letu hili la Afrika. Naam, bila shaka yunami katikati bado mwalimu Ustadh Abeid kutoka shule ya Busia na Namboboto kutoka Busia, na vile vile naye mwalimu kutoka shule ya bila shaka ya msingi ya Busibwabo, mwalimu Makhanu Isaka kutoka shule hiyo ya msingi ndio. Lakini mada tunayoiangazia basi labda kwa zaidi itawaathiri wanafunzi wa shule za upili na hasa zaidi kidato cha nne tunapozungumzia karatasi ya tatu. Lakini wajua lugha ya Kiswahili moja. Kwa hivyo ukiona mwalimu wa chuo kikuu akijadili masuala ya shule za msingi, kinyume chake pia yamaanisha kwamba lugha ya Kiswahili lugha moja. Mtazamaji, ushairi, kila mwanafunzi unapomtajia ushairi, na wengi wanapopewa karatasi yoyote ile, hasa karatasi ya tatu, anapoifungua swala lake la kwanza linakuwa kuangalia ushairi ni swali la lazima, na wanapopata si swali la lazima wanasema asante na walifanya. Lakini kama kuna sehemu ambayo ni rahisi kabisa, na anavyosema siku zote mwalimu Ustadh, najua ataunga mkono vile vile mwalimu Isaka, ushairi ni sehemu ambayo kuzoa alama zote 20 si swala gumu, inawezekana, limewezekana na litawezekana. Karibu sana mwalimu Isaka, angalau yeye tulikuwa nishamkaribisha, kwa hivyo labda nikukaribishe pia katika kipindi hiki.
Oh, asante. Asante kaka.
Natumai hali shwari, nasikia Busibwabo sukari tu.
Hali shwari. Busibwabo ni sukari. Unaruhusiwa kuramba kiasi cha haja.
Naam, lakini kubeba hairuhusiwi.
Amna. Uruhusiwi.
Wazima lakini eh?
Wazima.
Asante.
Safari pia imekuwa njema, namshukuru Mungu.
Naam, asante.
Ndio.
Mwafunga lini?
Kufikia tarehe 2 nafikiri kila shule zitafaa kuwa zimefunga Ijumaa.
Ijumaa hiyo. Naam. Karibuni sana mabingwa katika kipindi hiki. Jumamosi iliyopita mwalimu Isaka tulikuwa tumeanzisha sehemu hiyo nzima tukizungumzia istilahi tofauti katika ushairi, na vile vile tukawa tumezungumzia kwa kiasi fulani aina mbili kuu za ushairi, zungumzia arudhi, huru na vile vile aina tofauti kwa kuegemea mishororo tofauti iliyopo katika bila shaka mashairi. Tukawa tumezungumzia basi tathlitha, takhmisa, tarbia na kadhalika, hukumi na kadhalika. Leo basi, na tulikuwa tumeanzisha sehemu hii, lakini labda tutaanza tena sehemu ya bahari mbalimbali katika ushairi, na labda mwalimu atatuanzishia sehemu hiyo, mwalimu Ustadh.
Ndio.
Asante bwana. Nafikiri kwa ndugu wasikilizaji wetu tulikuwa tumeanza kuangazia sehemu ya bahari ya ushairi, na leo pengine tutaiweka kivingine, tuseme kwamba masuala muhimu ambayo yanapatikana katika ushairi katika mitihani yetu.
Naam.
Na mojawapo wa swali ambalo hujitokeza mara nyingi miongoni mwa maswali ambayo yanaulizwa katika yanatahiniwa katika ushairi ni bahari ya ushairi, ambapo kwamba mwanafunzi akapewa shairi akalisoma lote, liwe shairi moja ama mawili, alafu akaulizwa kwamba eleza baadhi ya bahari zinazojitokeza katika shairi hili.
Naam. Naam.
Hivi kwamba shairi moja haliwezi kuwa na bahari moja,
Haiwezekani kabisa.
haiwezekani. Shairi moja linaweza kuwa na bahari nyingi iwezekanavyo, kwa kuzingatia vigezo vingi ambavyo tunaenda kuvitazama hivi sasa.
Naam.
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 Kwa hivyo labda naam, naam.
Tukiangalia pale pia mwalimu, nataka wakubaliane nami kwamba wakati mwingine wanafunzi wanapata changamoto, wanasema pengine bahari ni aina ya shairi.
Naam.
Kwa hivyo wanafunzi, mnafaa kuelewa vizuri kwamba bahari si aina.
Naam.
Aina ya shairi tunazingatia sana mishororo, lakini bahari tunazingatia muundo wa shairi, tuangalie vina, tuangalie mizani na vile vile
Naam.
Vipande,
Naam.
vipande na kadhalika.
kibwagizo.
Ndio.
Ametaja vina. Kwa hivyo labda tuanzie hapo hapo tu, bahari zinazojitokeza tukirejelea vina. Mwalimu Ustadh, tukianza na kigezo ambacho amekitaja cha vina.
Naam, unaweza pata shairi ambalo vina, nafikiri tulizungumzia kuhusu vina vya kati na vina vya nje.
Naam.
Shairi ambalo ukiangalia ubeti wa kwanza una vina, kwa mfano vina vya ndani iwe ni la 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 ni, vya nje iwe ni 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 wa. Uje ubeti wa pili bado ni la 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 ni. Ubeti wa mshororo kina vina vya mwisho iwe ni wa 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 ni.
Vina kina cha naam, naam.
Kwa hivyo utapata hivi vina vyote vinafanana ubeti hadi mwingine, vinatiririka.
Naam.
Kwa hivyo tunapata bahari ya mtiririko.
Naam. Kwa hivyo bahari moja hiyo, mtiririko, wakati vina vya kati si lazima vya kati ya mwisho viwe vyafanana ndiyo, lakini kati ya tiririka pia kule mwisho kwa tiririka.
Yatiririka.
Kipi kinafanyika iwapo kila ubeti unatiririka lakini si shairi zima? Kwa mfano ubeti wa kwanza ni na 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 mu, kisha mwisho ni pa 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 li, alafu ubeti wa pili ni ka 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 mu, mwisho.
Naam.
Kwa hivyo kati na yafanana katika kila ubeti. Ubeti mwingine inachukua mkondo tofauti lakini pana mfanano. Ubeti wa tatu labda teremke hapo sasa.
Naam.
Tunalo shairi tunaita ukara ama bahari ukara.
Naam.
Unapata kwamba vina vya kipande kimoja havibadiliki, lakini upande mwingine vinabadilika.
Naam.
Naam.
Hilo inakuwa ni ukara.
Ukara.
Kipande kimoja kinatiririka, kwa hivyo pana utiririko katika kipande kimoja, kisha upande mwingine hapana mtiririko.
Ndio ya hapana mtiririko, hilo linakuwa ni ukara.
Naam, kwa hivyo ukara ule.
Ukara.
Naam.
Alafu tunalo
Kwa hivyo ukizingatia hiyo ni kwamba vya ndani vinaweza kuwa vinatiririka, vya nje vikawa vimebadilika,
Naam. Naam.
vinabadilika,
Au
au vya nje vikawa vinatiririka, vya ndani vikawa
vinabadilika.
naam, naam.
vinabadilika. Ukara.
Ukara.
Naam.
Tukiwa pale pale tena nafikiri kwa faida ya msikilizaji pamoja na mwanafunzi yoyote pale nyumbani, akipata ukara, kuna ukaraguni, bahari nyingine hiyo,
Naam.
Naam.
ukaraguni. Nayo ukaraguni inakuwa ni kama ni kinyume cha ukara.
Naam.
Unapata kwamba ni shairi ambalo vina vya kati na vya mwisho hubadilika katika kila ubeti, vinashinda vikibadilika katika kila ubeti.
Naam. Kwa hivyo hapana mtiririko upande wowote ule.
Hapana mtiririko, vyote vinabadilika.
Naam, naam.
Ukaraguni hiyo.
Naam. Mwalimu, lipi linafanyika wakati shairi lina vipande vitatu au vipande vinne? Sijui sasa ukara pale litabainika vipi?
Sasa hapo sasa itakuwa tena ni bahari nyingine hiyo. Lakini kwa kuzingatia hiyo bahari, kwa mfano nakumbuka tukizungumzia vipande katika ushairi, ambapo tunapata shairi ilikuwa na kipande kimoja tukaliita kwamba ni bahari. Sasa ikiwa na kipande kimoja itakuwa ni bahari kivyake.
Naam.
Ikiwa ni vipande viwili pia inakuwa ni bahari kivyake. Kwa mfano
Labda kwa kurejelea vina. Sijui kama shairi ambalo lina vipande vitatu pia lina vina.
kurejelea vina,
Tunaweza tukasema pana vina vya naam, aha, naam, naam,
naam, hata shairi la kipande kimoja ambao ni utenzi, bahari ya utenzi, endapo vina vyake vya mwisho vitakuwa kwa mfano ni na na na, itakuwa ni kina kimoja.
Naam.
Utenzi una kina kimoja tu cha mwisho tu peke yake.
Naam, naam, naam.
Sasa havibadiliki, basi itakuwa ni mtiririko.
Naam.
Lakini pale pale vikibadilika sasa itakuwa ni ukaraguni. Lile la utenzi haliwezi kuwa na ukara, maanake sasa hakuna ule ulinganifu wa ni kipande kimoja.
Naam, naam. Naam, naam. Ni kipande kimoja. Naam, naam.
Kipande kimoja
Alafu sasa mathnawi vipande viwili na ukwapi na utao. Sasa vina vikawa vinabadilika kama vile tulivyosema pale, tunapata ukara na ukaraguni.
Naam.
Vipande vitatu ukawafi, sio? Sasa katika shairi la ukawafi, endapo vile vina vitakuwa vyote vinafanana, vitakuwa na vina vya ndani viwili.
ndio
Vile vya ndani endapo vitakuwa vinatiririka ubeti hadi ubeti, na vile vya nje pia vikitiririka mtiririko.
Naam.
mtiririko.
Lakini kina chochote cha nje ama cha ndani kikibadilika inakuwa ni ukara inakuwa ni ukara.
Mhm. Ukara. Naam.
Lakini endapo sasa vyote vinahitalafiana, vyote sasa vinaenda, hata liwe ni lile la Bantudi
Naam, naam. Mhm. Naam.
la mishororo la vipande vinne.
Naam.
Sasa tunaangalia vile vina, angalia vina vile vya kwanza, je, vinatiririka, alafu vinavyofuata vimebadilika, inakuwa moja kwa moja ukaraguni.
Naam. Naam.
Ukienda kwa hivi vingine vinatiririka, iko sawa bado ni
Ndio.
Mhm.
ukaraguni. Lakini hivi vinaenda, ubeti huu vimebadilika, hapa vimebadilika, hapa vimebadilika, ukaraguni.
Naam. Naam. Mhm. Kwa hivyo ni bahari zinazojitokeza katika shairi kwa kurejelea vina.
Kwa hivyo hapo tayari tumeshataja bahari nyingi tu.
Naam. Naam, mtiririko, ukara, ukaraguni.
Mtiririko.
Umezungumzia pia vipande, nimevisikia.
Pande
Mhm.
Tumezungumzia utenzi,
Naam.
utenzi.
Mhm. Mhm.
tumeshazungumzia mathnawi vipande viwili, tumezungumzia ukawafi vipande vitatu, bantudi vipande vinne.
Mathnawi, naam. Mhm. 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 Bantudi ile. Aha. Aha, vinne.
Lile la utenzi pia tunaweza ita utendi
Naam, utendi.
Naam, utenzi au utendi eh?
au utendi.
Aha, kwa hivyo kipande kimoja kimoja tu basi ndo hapo.
Na mara nyingi hawa mashairi ya utendi ni mashairi marefu mno.
Naam. Naam.
Ukiangalia ni mashairi ambayo mara nyingi yanazungumzia masala ya kivita, kishujaa, vitu kama vile. Utakuta kwamba utapata shairi linaweza kuwa hata na beti zaidi ya 1000.
Naam.
Angalia kwa mfano ubeti shairi la Mwanakupona.
Naam.
Angalia shairi la Fumo Liongo zaidi ya beti 1500.
Naam. Naam.
Kuna shairi la Nabii Isa zaidi ya beti 900.
Naam.
Naam.
Pande.
Ndo hapo basi. Utenzi ule. Naam, pana vile vile labda bahari zinazojitokeza kutokana na aina ya maneno tofauti ambayo yapo katika mishororo mbalimbali. Pale najua tutazungumzia pindu, kikwamba, na labda aina nyingine. Mwalimu, labda ukichukulia pale pindu tunazungumzia ama gusia kidogo kuhusiana na bahari kutokana na maneno yanayojitokeza katika mishororo.
Basi kutokana na mishororo, tukizingatia mishororo kwa jumla, tunaweza hiyo ndio tunaleta aina ya shairi.
Naam.
Hiyo nilikuwa nimekwambia hapo awali kwamba tukizingatia mishororo sana sana tutaleta aina ya shairi.
Naam. Naam. Mhm.
Kama vile alivyosema hapo awali, kuna shairi lenye mshororo mmoja, mishororo miwili, mishororo mitatu na kadhalika.
Naam. Naam. Mhm.
Lakini tukiangalia tu bahari moja kwa moja, kuna utaweza kupata kwamba kuna shairi moja au nyingine inapata lina bahari zaidi ya moja.
Naam.
Mwalimu, zaidi ya moja, bahari zaidi ya moja.
Naam.
Hapo tunaliita shairi lipi?
Sakarani.
Sakarani. Naam.
Sakarani, eh? Sakarani kumaanisha vipi? Shairi hili lina bahari zaidi ya moja, na mwalimu ataelezea, tuambie ni vipi shairi linaweza kuwa na bahari zaidi ya moja.
Naam. Mwalimu.
Na shairi kwangu mie ni kwamba hakuna shairi ambalo si sakarani, lakini mara nyingi tunaangalia usakarani wa shairi kulingana na aina na bahari zenyewe.
Naam.
Unaweza pata kwamba shairi ubeti wa kwanza lina mishororo mitatu. Ukija ubeti wa pili lina mishororo mitatu, lakini lina ule muundo wa mathnawi.
Naam.
Ubeti wa pili ni shairi guni, wameleta uguni pale, halijazingatia arudhi zozote. Ubeti wa tatu wamechukua pengine shairi ambalo lina msuko, mshororo wa mwisho umefupishwa.
Naam.
Sasa unaona ni mchanganyiko wa bahari.
Mhm.
Sasa hilo ni sakarani.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna swali ambalo ulikuwa umeuliza kwamba kuna bahari ambazo zinaweza kujitokeza kulingana na mpangilio wa maneno katika mshororo.
Naam. Naam, naam. Wa maneno katika mshororo. Naam.
Sawa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hapo tukiwa pale, unapata kwamba mshororo mwingine pengine una vina vichache, alafu mshororo mwingine wa pili pale
Naam, naam. Mizani michache.
Mhm. Mizani ile. Naam. Mhm.
ukwapi unapata mizani michache. Kisha ule mwingine tunaita una
Utao.
Utao.
utao unakuwa na mizani mingi
Naam, naam. Mhm. Naam.
Naam.
kiasi.
Naam.
Hilo shairi tunaweza kuliita, tunaliweka katika bahari ya kikai.
Naam.
Naam, kikai.
Mhm.
Kikai ndio.
Mhm.
Naam.
Kwa hivyo yaweza kuwa pande zote mbili, yawezekana labda uteo ndo mfupi, ikawa kwamba ukwapi mrefu na kadhalika eh?
Naam, ndio.
Lakini mizani isizidi 12 katika Kila mshororo.
Natumai. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inaweza kuwa pengine ukwapi una 6,
Naam.
Utao 8.
utao ukawa na 8.
Naam.
Unaona imepungua.
Mhm.
Kwa hivyo ama ukwapi ukawa na 8, huku ukawa 4, inahitilafiana.
Mhm. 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 Yawezekana 8 alafu huku kwingine 8.
4.
Ndo hapo basi nimekuelewa.
Sawa.
8 8 hiyo sawa, bila shaka. Naam, kando na hilo kuna swali ambalo nilikuwa nimeliuliza pale awali kuhusiana na labda mwalimu labda utachukulia usukani pale kuhusiana na maneno yanavyojitokeza katika mshororo na bahari ambazo labda zinaibuka kutokana na labda hilo, labda maneno fulani kurudiwa na kadhalika.
Aha. Na pindu na kikwamba katika mshororo.
Naam.
Kuna wakati fulani mtunzi wa ushairi anaweza amua kutumia neno moja katika kila mshororo, kuanzia kwa mfano kila mshororo wa kila wa ubeti.
Naam. Naam.
Kwa mfano anazungumzia mnazi kwa mfano,
Naam.
awe anazungumzia, ameanza sentensi yake na mnazi, mnazi.
Naam.
Kila mshororo ameanza na mnazi, mnazi, mnazi.
Naam.
Basi tunapata bahari nyingine ya kikwamba.
Naam.
Hiyo ni bahari ya kikwamba, maanake neno lile limetumiwa kurudia rudia ama
Kila mshororo katika shairi zima ama katika ubeti?
katika ubeti, katika ubeti
Naam. Mhm. Mhm. Kwa hivyo ikawa kwamba ubeti wa kwanza mnazi, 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 ubeti wa pili tunda, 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 ubeti wa
na tunda tunda,
Hapo
tatu bado ni
kuna kikwamba.
bado ni kikwamba.
kikwamba eh? Mhm.
Kikwamba linatokana na neno amba.
Mhm. Naam.
Amba sema au nena.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba akirudia rudia hivyo
Atakuwa anasema
Mhm. Mhm.
anasema, anasema, anasema akiwa
Naam. Mhm.
anaamba,
akirudia, anaamba.
Mhm. Mhm.
na
Kwa hivyo maudhui yake mtunzi ni kujaribu tu kuhakikisha kwamba unapata ule ujumbe, analeta kusisitiza
Naam. Naam.
anatoa msisitizo fulani.
msisitizo fulani uweze kupata ujumbe ambao
Mhm. Mhm. Na wakati mwingi mwanafunzi akiulizwa kuhusu kichwa, labda yawezekana neno hilo likamsaidia iwapo amemakinika akaangalia neno wanarudia wapi, labda msisitizo kwa wapi,
Aha, basi anapata kichwa kwa urahisi sana pale.
vizuri vizuri sana.
kichwa kinakuwa rahisi kuweza kukipata. Naam, pindu mwalimu, sijui kama bado pale pale katika
Pindu pindu. Sasa ikawa kwamba neno moja au kipande kimoja cha tukiite kibwagizo ama
Ama tuseme
Mhm. Mhm. Mhm.
kiishio,
Naam.
kiishio
Naam.
kile kiishio kikawa, kwa mfano nichukue chura na kuulizia unipe jibu sahihi, kwa kila inyapo mvua wakimbilia bwawani, huna nguo za kufua wala huna sabuni, ni jibu yapate tua, maji utayafanyani.
Mhm.
Nimemaliza kile.
Naam.
Sasa nilimalizia na maji utayafanyani katika ubeti ule.
Naam.
Alafu sasa ubeti wa pili naanza na maji utayafanyani, chura na unaona nimerudia kipande cha ukwapi pale
Naam. Mhm. Mhm.
inaweza kuwa neno la mwisho
Mhm. Mhm.
au
linaanza
Mhm.
kipande.
Naam.
au kipande kifungu kile cha maneno
Naam, kianze ukwapi wa ubeti unaofuata
Mhm. Ubeti unaofuata. Naam. Mhm. Kwa hivyo pale pindu.
tunapata pindu.
Pindu
Mhm.
Naam,
Mhm. Labda pana kupinda fulani eh?
ndio.
Tuseme pana kupinda fulani, nyoka fulani, ukitoka ubeti mmoja basi nyoka fulani, kisha tena kisha hivyo basi.
bila shaka
Ndio hivyo pana kule kupinda. Kwa hivyo ule ni naam.
Ingawaje umetumia neno nyoka, nyoka sasa ni kikwamba.
Inatupeleka katika kikwamba eh?
Kikwamba bado tunaita nyoka ama mkufu.
Mhm. Aha, kwa hivyo mfano ule unaweza ukamchanganya hata mwanafunzi zaidi.
Unajua ni mkufu, maana yake mkufu unapovaliwa umeshikana.
Naam.
Kwa hivyo yale maneno ni kama yameandamana, nyoka.
Aha, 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 aha. Kwa hivyo nyoka kikwamba ndo hapo basi. Haya mtazamaji, bahari tofauti hizo tumeangazia bahari zinazojitokeza kutokana na vina na vile vile kutokana na vipande, kisha tumegusia kulingana na muundo wa mshororo, labda maneno ambayo yanajitokeza katika mshororo, basi pindu kikwamba imejitokeza pale pale. Mwanafunzi anaweza kaulizwa moja kwa moja ama bahari wa wazi, anaweza kaulizwa jadili ama eleza bahari zinazojitokeza kwa kurejelea vina, ama sehemu hiyo wa wazi tu kwamba bahari, mwanafunzi anaruhusiwa kutapatapa kote, bora aweze kuibua bahari.
Mara nyingi siku hizi maswali yanayokuja yanarudishwa katika muktadha ama katika ile shairi lenyewe. Kwa hivyo hata pewa tu swali moja kwa moja, kwa sababu nani asiyejua bahari ni siku hizi wanafunzi wanajua.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utaona kwamba anaulizwa kwa kurejelea vina ama kwa kurejelea mizani.
Naam.
mizani
Naam.
Sasa hilo ndilo wakanganya wengi.
Na mwanafunzi anapoulizwa kurejelea mizani, idadi ya mizani, akili ipige moja kwa moja kwamba huenda pakawa pana upungufu wa mizani katika mshororo fulani.
Naam. Mhm.
Na hasa hapa huwa mshororo wa mwisho ukawa umepunguzwa.
Naam.
Kabisa.
Na inatupatia bahari gani?
Mhm.
Msuko.
Naam.
Msuko.
Mhm.
Bahari ya msuko.
Mhm.
Kwamba kurejelea mizani, mshororo fulani umefupishwa. Kwa hivyo aseme kwamba kuna bahari ya msuko kwa sababu mshororo wa mwisho umefupishwa.
Naam. Mhm. Haya basi, kando na bahari hizo, sijui kama upande wako labda mwalimu Isaka, pana bahari nyingine ambazo zinajitokeza?
Bado ndio kuna shairi la bahari ya Ngonjera.
Naam. Mhm. Naam.
Naam.
Ngonjera. Unapata kuna majibizano. Kuna wahusika wawili.
Mhm.
Mmoja pengine anatoa swali, wa pili anatoa jawabu.
Mhm. Yawezekana wakawa watatu ama lazima wawe wawili tu?
Hata watatu wawezekana.
Watatu yawezekana.
Hata watatu.
Naam. Mhm.
Tuseme zaidi, wahusika ni zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja. Naam. Mhm.
Hilo ni shairi ama bahari ya Ngonjera.
Ngonjera. Naam.
Inaingia katika
Mhm. Mhm.
naam.
Naam.
Na kunayo tena nyingine ya malumbano.
Naam.
Bahari ya malumbano, unapata kwamba hapa pia watunzi wanakuwa ni kama wawili. Mtunzi wa kwanza alitunga shairi likasemwa ama likakaririwa, na mtunzi wa pili huyu anatunga kujaribu kupinga yule wa kwanza.
Naam.
Mhm.
Kwa hivyo ni mada fulani ambao wanajadiliana kwayo.
Wanajadiliana.
Naam. Mhm. Mhm.
Umempata?
Naam.
Either sana ni kupinga. Manake nimesema malumbano.
Naam.
Malumbano, wanalumbana kwamba
Wanalumbana.
Naam.
mimi nimeshikilia msimamo fulani kuhusu swala fulani.
Naam.
Kwa mfano ukeketaji wa watoto wasichana, nikasema kwamba hilo lafaa na liendelezwe kwa namna fulani ya kuendeleza utamaduni wetu.
Naam. Mhm. Utamaduni. Naam. Mhm.
Nitunge shairi langu nibwage nimalize, alafu wewe uje ulisome na wao pia uanze kunijibu
Ndio.
Naam.
Ndio.
kwa kunipinga sasa.
Kwa kupinga.
Yeah.
Huwa naliona hilo sana katika wale wapenzi wa mziki wa taarab, hilo hujitokeza sana.
Naam, naam, naam. Hayo ni malumbano.
Utampata mzee Yusuf sana sana, ndio sijui kwa nini wakati mwingi yeye ndio ulumbana, wapata wakati mwingi ameibua hili, baadaye kuna wale mabinti ambao nao waja na wimbo wao wa kukiza ule wa mwanzo. Kwa hivyo inakuwa ni sasa mwanafunzi atatainiwa vipi? Yamaanisha lazima ataletewa mashairi mawili iwapo bahari hili inafaa kujitokeza. Bahari ya umesema itwaje mwalimu?
Malumbano.
Malumbano
Malumbano. Oh, malumbano yenyewe ni bahari tayari.
ni bahari
Aha, naam. Itajitokezaje sasa? Mwanafunzi atapewa mashairi mawili ama itakuja vipi?
haijawahi tahiniwa,
Aha, si vile.
lakini ikitahiniwa hiyo itakuwa ina maana kwamba ni mashairi lazima yawe mawili. Maanake hata wakileta mashairi huru, mara nyingi mashairi huru inapokuja wanaleta shairi huru pamoja na shairi la arudhi ili wanafunzi wapate ule ulinganifu, kulinganisha.
Naam. Naam. Arudhi. Naam. Naam, naam, naam. Mhm.
Sasa yale yakiletwa yatakuwa maswali ambayo yanahusiana na maudhui, kwamba huyu anazungumzia nini na huyu anazungumzia nini.
Naam.
Anazungumzia.
Naam, naam. Mhm.
Hatakuwa na tatizo lolote.
Naam, naam.
Naam.
Na tukiwa pale pale kuna bahari nyingine inaitwa Mandhuma.
Mhm.
Dura mandhuma.
Hii ndio hiyo.
Naam.
Hiyo unapata kwamba ni shairi ambalo ukwapi unatoa wazo fulani na utao unaleta jibu.
Unajibu. Naam.
Naam, naam.
Unapata ukwapi unatoa wazo au swali, nao utao unaleta jibu au suluhisho.
Naam. Naam.
Ndio.
Mhm.
Inapata bahari ya mandhuma.
Manthuma. Mhm, mhm. Pana la ziada mwalimu, kabla tuachane na swala la bahari, labda kuangazia masuala mengine tofauti.
Nafikiri kwa bahari haya yanatosha mwanafunzi
Mhm.
kwa kuhusu swali la bahari.
Naam.
Na mara nyingi wanapouliza maswali ya bahari hasa katika utahini wa kidato cha 4, wale ambao wanaleta swala la aina huwa wanapata tu alama.
Naam.
Wanapewa tu alama moja kwa moja. Kwa hivyo wanapoulizwa bahari akaja akasema ni tateleza, anapewa alama zake.
Mhm, mhm. Anapewa alama. Naam. Mhm.
Lakini mwanafunzi wakati wote yule lazima atoe ithibati kutokana na shairi.
Naam.
Bahari gani zinazotokeza pale? Asema mimi naona kuna msuko. Toa sababu.
Toa sababu.
Msuko kwa sababu mshororo wa mwisho wa ubeti fulani ama wa beti zote umefupishwa.
Naam. Naam.
Umefupishwa.
Mhm, mhm.
Kama ni ubeti mmoja, basi nukuu ule ubeti na unukuu hata mshororo wenyewe.
Mhm. Naam.
Manake kupata alama katika fasihi unaweza pata alama zote 100%, Mradi umetoa ithibati.
Ithibati, naam. Lazima uthibitishe, naam.
Na pia kuna, unajua tumezingatia sana kibwagizo, lakini kuna shairi ambalo linaweza kukosa kibwagizo.
Naam.
Naam.
Pia kutakuwepo na bahari ikijitokeza ambayo tunaita sabilia.
Naam.
Sabilia, naam.
Sabilia. Unapata ubeti hadi mwingine hakuna kibwagizo.
Naam.
Hakuna kibwagizo.
Naam, sehemu hiyo naomba tuifungie pale kutokana na naam.
Kabla ufunge, nafikiri analeta bahari nyingine ambayo ni bahari pia.
Naam.
Endapo mshororo wa mwisho umerudiwa rudiwa, basi ni bahari ya kibwagizo.
Bahari ya kibwagizo.
Ala.
Naam. Ni bahari ya kibwagizo.
Kwa hivyo pana kibwagizo pia ni bahari eh?
Ni bahari kivyake pia.
Aha, aha.
Alafu mshororo ambao haujarudiwa kama anavyosema ni sabilia, ama wakati mwingine wakasema kwamba ni kituo kimalizio.
Naam. Naam, naam.
Kituo kimalizio, yani kimemalizika pale.
Bahari hiyo bado.
Ni bahari.
Ni bahari tu vile, lakini sabilia.
Aha, aha, aha. Naam, ndo hapo basi mtazamaji, natumai kama hukujua basi kikwamba pindu ndo hapo umefahamu ukawafi, umefahamu ukaraguni, basi ndo hapo umefahamu msuko na kadhalika, baadhi ya bahari ambazo tumekuwa tukizizungumzia. Lakini ninavyosema siku zote basi hili si somo la Kiswahili, kwa hivyo sitarajie kwamba tutagusia kila sehemu ambayo unahitaji kuweza kuifahamu. Ya ziada basi ni kwako wewe, si tutakupa tu ufunguo kisha wewe mwenyewe basi utaamua ufungue mlango waziwazi ama ufungue basi robo, ufungue nusu. Ukifungua robo basi utateseka kuingia ndani, ukifungua kikamilifu basi utaingia ndani raha mstarehe. Na ni mlango ambao ni mrefu kiasi cha kutosha watu warefu. Unajua kuna baadhi ya watu wakiingia katika nyumba lazima waingie hata kama
Hata kama ni mfupi utaona anainama.
Anaingia akiwa ameinama.
alafu wajua kama umezoea kuinama hata mlango ukiwa mrefu bado uamini.
Bado utainama tu.
Unaona lazima nionje kidogo. Naam, tuangazie labda kigezo kingine. Napenda alivyoanzisha mwalimu akasema kwamba mada si bahari, ila mada ni baadhi ya sehemu tahiniwa muhimu ambazo bila shaka maswali huibuliwa, mojawapo ikiwa ni bahari. Pana sehemu ya
Umbo la shairi.
umbo la shairi. Sijui kama sehemu hiyo pana lolote la kusema ni nini ambacho mwanafunzi anafaa kuangazia tunapozungumzia umbo. Labda nianze naye kisha ni mwalimu atachangiza.
Oh, nafikiri wakisema umbo la shairi, hapo lazima tunataka tuone mwanafunzi anaweza kutambua vina, na iwapo anaweza kuvitambua vina vimejipanga vipi.
Naam. Naam. Naam.
Vina haswa tukizingatia lile shairi, tuseme shairi la tarbia ambalo ni shairi sana sana limezoewa na wengine. Kwa mfano tu upate vina vya kati na vina vya mwisho vimejipanga vipi, aweze kuvipanga vizuri, basi hapo ni vina.
Naam. Naam.
Tuangalie mizani.
Naam.
Tukizingatia kila mshororo kuna mizani mingapi.
Naam.
Nafikiri mwalimu ulikwisha guzia pale, wanafunzi tayari wanatambua mizani ni nini.
Naam.
Basi waweze kuelewa mizani katika shairi hili, mizani imejipanga vipi na kadhalika.
Naam.
Tuangalie pia vipande.
Naam.
Vipande. Juma lililopita nilikuwa nikifuatilia mwalimu Odeng nikiwa nyumbani. Ulizungumzia mambo ya vipande.
Naam.
Naam.
Kukiwa na kipande tuseme cha kwanza kikaitwa vipi?
Uko wapi? Naam.
Uko wapi? Cha pili kikaitwa vipi?
Utao.
Cha tatu kikaitwa vipi?
Naam.
Na cha nne bila shaka. Sijui kama kuna cha tano lakini si rahisi.
Mara nyingi si rahisi.
Inafika nne hapo. Pia hiyo ni muundo. Sasa mwanafunzi aweze kutambua kwamba shairi hili limejipanga kivipi tukizingatia vipande.
Naam, mwalimu chukulia hapo hapo. Natumai tutazungumzia muonekano wa shairi. Shairi linaonekana vipi?
Muonekano wa shairi, sura ya shairi, kwamba bwana Undenge anaonekana vipi?
Amegusia vina, amegusia mizani. Naam.
Vipi?
Aha, naam.
Yeye ni mweusi, ni mfupi ama ni mrefu, amewanda kiasi. Hiyo ndio sura yake.
Sura yake.
Shairi pia mwanafunzi aliangalia. Na mimi kwa ufupi naweza sema tu hivi, umbo au sura la shairi ama muundo wa shairi, alimradi mwanafunzi anajua bahari za ushairi, amejua umbo la shairi,
Naam. Naam.
amejua bahari za shairi, amejua umbo la shairi. Maanake akijua kwamba mshororo wa mwisho umefupishwa, tayari hilo ni umbo.
Umbo.
Naam, kwamba huo ni msuko,
Naam.
Msuko.
si ndio? Upande wa bahari ni msuko, lakini akija katika umbo aeleze ule ubahari kwamba shairi lina vipande viwili, si ndio?
Naam.
Mathnau ile bahari. Kwa hivyo anaposema lina vipande viwili, ukwapi na utao, ni umbo.
Naam.
Shairi lina mishororo minne, bado tumerudia katika aina Ushairi.
Naam.
Ameangalia shairi, ahesabu idadi ya mizani katika mshororo, asihesabu katika
Naam.
Beti,
ubeti. Mshororo wa kwanza ametizama, na hapa onyo kwa wanafunzi, ahesabu idadi ya mizani.
mizani,
Akitaka kuelezea kuhusu umbo la mizani, ahesabu mizani katika kila mshororo yote ya shairi. Manake wakati mwingine kuna mitego, mtahini anaweza kuwa amenyima mshororo fulani idadi sawa na mizani ya ile mishororo mingine, 16 16, huwa akaficha hapa akaweka 15. Mwanafunzi basi aseme kwamba kila mshororo una mizani 16 isipokuwa
Naam. Mshororo wa tatu katika ubeti wa pili kwa mfano.
watatu.
Naam.
Naam, hivyo. Kwa hivyo mara nyingi mwanafunzi aangalie kuna mitego imefichwa mle ndani. Atizame na vina. Tulisema vina endapo vilikuwa vinatiririka ni mtiririko. Aseme basi vina vya ndani na vya nje vinatiririka kutoka ubeti mmoja hadi mwingine.
Hadi mwingine
Naam.
Ndivyo inavyoonekana. Aangalie tena na ndio tuliita mtiririko. Aangalie kama alikuwa ametizama akaona kwamba kuna ukaraguni. Aseme basi vina vya ndani vinatiririka vyote ubeti hadi mwingine, ili hali vina vya nje havitiririki.
Naam.
havitiririki.
Naam.
Kwa hivyo katika kueleza sura au umbo, hapo sasa atakuwa anaelezea aina ya mashairi na bahari za ushairi.
Na bahari. Naam. Ile si moja kwa moja, lakini kwa njia fulani, iwapo mwanafunzi anafahamu umbo la shairi, bila shaka yupo katika nafasi nzuri ya kuweza kupata alama vile vile za swali la bahari, kutokana na kwamba bahari zinaibuka kutokana na bila shaka umbo.
Naam. Naam. Na ndio mara nyingi utakuta watahini wanapotahini bahari, hatahini kule kwingine sura
Naam. Naam.
Sura
Kwa sababu ni pana, bila shaka bahari lazima mwanafunzi atatoa umbo katika maelezo yale ya kutaja zile bahari.
zachukua. Naam.
Kibwagizo, shairi hili na kibwagizo yatosha kwa mwanafunzi kwamba katika umbo mwanafunzi ameliona hilo?
Naam. Naam. Na akitaja kibwagizo lazima atoe ithibati, aseme kwamba mshororo wa mwisho unarudiwa rudiwa, autaje.
Naam.
autaje.
Mm.
Na pia tunaweza kuangalia mtindo ule ambao mshairi anatumia.
Mhm.
Kwa sababu kuna mizani, tukiangalia mizani lazima ahakikishe kwamba mizani hii inaoana. Kwa hivyo anaweza kuhakikisha kwamba aongeze ama afupishe baadhi ya maneno, na ana uhuru huo, azidishe ama apunguze.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo mwanafunzi anafaa ajue pale akipunguza tunasema nini? Inkisari.
Inkisari.
Akipunguza inakuwa ni inkisari, ni mtindo huo. Na akizidisha
Mwalimu, unapoendelea nataka tumjuze mwanafunzi kwamba tayari sasa hapa tunazungumzia swala lingine la idhini ya ushairi.
Tumetoka sasa katika umbo.
ndio
Tumeingia katika idhini,
Naam, tumetoka katika umbo kabisa.
tumetoka pale ya mshairi,
katika idhini ya mshairi.
Wengine wanaita uhuru.
Uhuru sasa ndio.
Naam.
uhuru wa mshairi.
Naam, naam.
So unapata kwamba anazidisha, tuseme mahali pa unasema kuwa, kuwa, anasema kuwa.
Mhm.
Naam.
Pata
Mm. Kuwa.
kuwa, ameongea kuwa, umepata, amezidisha.
Ameongeza a pale mwishoni.
Hii inakuwa ni mazda.
Naam.
Na akifupisha hii inakuwa ni inkisari.
Inkisari.
Kwa hivyo mwanafunzi pia anafaa atambue hiyo, na wakati anasema mshairi ametumia inkisari, anafaa atambue maneno hayo na yaweke pale.
Naam. Mm.
Naam, mwalimu Ustadh Abeid, naona unatingisha kichwa juu chini. Ingekuwa kule Uchina naambia hiyo ni kukataa kabisa. Lakini kwa sababu ni hapa nchini Kenya, basi utamaduni wa Kiswahili ni kwamba unakubali.
Ni ukubali. Bali. Na
Zaidi ya inkisari na mazida, labda idhini nyingine za mshairi?
zaidi ya inkisari. Idhini nyingine ya mshairi, mshairi ana idhini, yani tunapozungumzia kwanza idhini ni kwamba mshairi ana mambo ambayo anastahili kuyafanya mbali na ama kinyume cha mwandishi wa insha anavyostahili kuandika.
Naam.
Kwa hivyo ushairi kama tulivyosema pale mwanzoni kwamba ni ufundi fulani, usanii ambao wa kuwasilisha ujumbe kwa njia ya ufupi.
Naam.
Na sababu mwalimu amesema, ametaja kwamba kuna inkisari, kupunguza. Nimetaka kutilia pondo hilo la kupunguza, kwamba mwanafunzi yeyote yule anapoulizwa idhini ya ushairi, hakuna shairi ambalo halina inkisari.
Naam.
Hakuna. Tafuta mashairi yote, ukikosa inkisari njoo pengine tu nikuzawadi. Manake mashairi ni ufupisho. Kwa hivyo utakuta Lazima mshairi atataka kufupisha neno fulani.
Ni ufupisho.
Kwa hiyo namjuza mwanafunzi, tafuta inkisari kwanza, mazida inaweza kukosekana.
Mazidi yanaweza kosekana.
Idhini nyingine ambayo mshairi anayo ni kutumia mbinu ambayo tunaita tabdila.
Tabdila, sauti hiyo,
Tabdila ni mbinu ambapo msanii anabadilisha tabdila kutokana na neno badilisha, badili, tabdila.
Naam.
Kwa hivyo anabadilisha umbo la neno pasipo kuathiri idadi ya mizani. Kwa mfano neno miaka, miaka huwa tunaandika miaka, nikaandika miaka, nikaweka y pale, ile wa ya ikawa miaka.
miaka, miaka, ya miaka,
Idadi ya mizani katika miaka inakuwa miaka ni tatu, miaka bado inakuwa bado tatu, miaka. Kiberiti badala ya kuita kiberiti nikaita kirebiti, nikaandika pale na uhuru wa kuandika hivyo kirebiti, ili pengine kuleta uwiano wa urari wa vina, niandike kerebiti. Unaona, bado idadi ya mizani imebaki ile ile, tabdila. Unaona? Kwa hivyo ule ni uhuru ambao msanii anao. Kwa hivyo
Unajua umenikumbusha jina moja japo najua alihusiki hapo. Kwa hivyo hao wanaobadilisha kevo inakuwa voke pia wanaelewa tabdila japo hawajui.
unajua hao vijana wa kileo bwana wanajaribu kutuchenga katika kila jambo.
Naam, naam.
Wanaweza badilisha neno ukafikiri neno geni kabisa, kumbe ni lile lile.
Naam. Kumbe lile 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 moja. Aha.
Sasa hiyo pia ni tabdila, wanatumia mbinu ya tabdila hawa vijana bila kujua.
Bila kujua.
Sasa mwanzo hata ninapowaambia wanafunzi wangu nawaambia watumie mbinu hiyo.
Naam.
Hiyo mbinu ambayo wanatumia, nawapatia mfano ule.
Mhm.
Hiyo mbinu ambayo wanatumia kule wakaileta hapa ni tabdila.
Mhm, mhm. Mhm. Naam, tabdila ile.
Naam.
Mhm, mhm.
Maana haijaathiri idadi
Mhm.
Ya mizani,
ya mizani.
Mhm.
Alafu mbinu nyingine ni ile ambayo pia naambia mwanafunzi wangu atafute mbinu hizi mbili wakati wanapowauliza kuhusu idhini ya ushairi. Kuna mbinu mbili ambazo lazima zipatikane.
Naam.
Moja ni hiyo ambayo nimezungumzia ikisari, nyingine ni hii ya miundongeo. Wengine wakaita kufinyanga lugha, wengine wakaita kuboronga lugha.
Naam.
kuboronga
Unaona? Na mbinu hiyo anaitumia msanii kwa minajili ya kutaka kuleta urari wa vina.
Naam.
Kwao alikwenda badala alikwenda kwao, ameharibu sarufi.
kwa
Mhm. Kwa hivyo labda utafuta ile ndanda ndanda mwisho pale kwa mfano.
Naam.
Naam. Mhm.
Kwao alikwenda.
Mhm.
Angesema kwamba kawaida ni alikwenda kwao.
Mhm.
alikwenda kwao,
Mhm.
Lakini sasa sarufi tumeichafua, tumeiboronga.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni mbinu ambayo
ana uhuru atumie.
Mhm. Mhm.
msanii ana uhuru.
Zungumzia utohozi. Natumai vile vile ni mbinu nyingine ambayo inaelezea uhuru alionao mshairi, utohozi. Naam.
Tunasema mradi alete maana ile ambayo inatakikana.
Mhm.
Ana uhuru wa kutohoa baadhi ya maneno, mradi alete maana ambayo imetakikana, asibadili.
Naam. Mhm.
Naam.
Asibadili. Mfano neno kama unaweza kutoa mfano, naona huyu ni mshairi sana, ni mtunzi wa mashairi, anaweza
Hata neno sayansi.
Mhm.
sayansi,
Naam.
Naam.
unapata
Neno lolote katika lugha nyingine akailazimisha, elektroniki, sayansi kwa mfano, aha, aha, saikolojia, kompyuta.
kompyuta,
Shati.
shati, anabadili, ana huo uhuru, mradi asibadili maana.
Naam, naam. Mbinu huenda vile vile isikose. Sidhani kama pana mashairi ambayo
Mara nyingi huwepo, maanake maneno mengi
Kiswahili kijumla bila shaka tumeomba
kimeomba.
Kimeomba
sana.
Naam.
Naam. Mhm. Kwa hivyo ni mbinu mojawapo ambayo mwanafunzi anaweza kama akaimakinikia. Lakini mlivyosema lazima aweze kuthibitisha.
Aliswahilishe neno, aliswahilishe neno lenyewe.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Kama endapo limeswahilishwa, athibitishe na atoe mfano pale.
Mhm.
Naam.
Sasa kama shati atasemaje?
Shati ni neno la
shati,
Mhm.
Kiingereza
Mhm.
shati,
kutokana na neno shirt.
Neno shati. Aha.
Atasema kwamba shirt, shati kutokana na shirt.
Aha. Mhm.
aendeleze shati, aendeleze shati.
Naam. Mhm. Mhm. Kutumia lugha kutoka kutumia maneno kutoka lugha nyingine, sijui kama hilo pia laonekana.
Naam.
Naam.
Kutumia sauti za lugha nyingine.
Naam. Mhm.
Kwa mfano Kiswahili hakina sauti Q, K hiyo.
Naam.
Hakuna. Lakini utakuta kwamba Kiarabu kipo. Alafu sasa hawa ametumia ile sauti. Kwa mfano waseme atumie neno Kurani, badala ya kuandika K U aandike ile Q.
Naam, naam. Naam.
Q.
Sasa ametumia uhuru wake sasa. Unaona, ama atumie KH. Kiswahili hakina ile KH.
Naam.
Kwa mfano katika maneno kama Alhamisi,
Alhamisi. Naam.
Sabalheri, ile K Kiswahili tunaweka H, tunaweka H E.
Naam.
Lakini sasa haja aweke ile K H, tunasema kwamba ametumia uhuru pia bado wa kuchukua sauti kutoka lugha nyingine na akaiweka katika ushairi.
Naam. Naam, mtazamaji, ndo hapo basi dawati la lugha. Pana sehemu nyingi ambazo bado zimesalia, lakini labda tutakimbia kimbia kwa dakika hizi tatu katika gusagusa tu. Nilivyosema basi kwa sana juhudi basi ni kutoka kwako, hasa zaidi ewe mwanafunzi, japo mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Vile vile kipindi hiki kinalenga kukunufaisha kwa kiasi kikubwa mno kuweza kuimarisha lugha yako ya Kiswahili. Kuna baadhi ya vipengee ambavyo vilikuwa katika Kiingereza lakini nimeviona katika lugha ya Kiswahili tunapozungumzia kwa mfano toni.
Kabla tufike pale, kuna moja ambalo pia mwanafunzi ajue kwamba mshairi ana uhuru wa kuweka lahaja ama vikale.
Naam, naam. Naam.
Utakuta kuna mashairi mengine ambayo yameandikwa kwa mfano Kimvita, wale njia wakaandika ndia, ndia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndia ile ni akisema njoo akaandika ndoo,
Naam.
Ndo.
hebu ndoo, kule wanasema hebu ndoo. Kwa hivyo ana uhuru ule, mwanafunzi atakayetambua maneno kama yale atasema kwamba ametumia lahaja ama lugha kale.
Naam.
Kwa mfano kuna wakati nilikuwa kule sehemu za Lamu kule, Waamu kule, kuna wale Wagunya wale wanaongea, nikapata mmoja akauliza, hey, ni nyani amekunya hapa? Sasa unajua kwa mtu wa kawaida sasa, nyani amekunya hapa, lakini yeye anauliza ni nani amekuja hapa? Unaona, ni nyani ni nani nyani?
Naam.
Ni kama ule msemo kwamba mwacha maago huenda akauya papo. Unajua imetumia lugha ya kale.
Naam.
Maago ni lugha ya kitambo.
Naam.
Ya kitambo.
Yaani mtu ambaye anaaga mahali huenda akauya. Kuuya ni kurudi, lugha ya kitambo. Na ni methali ambayo inatumika hivi sasa.
Naam.
Kwa hivyo mshairi ana uhuru wa kutumia maneno kama yale.
Naam. Haya basi.
Ulikuwa ukizungumzia toni ile iliyokuwa katika lugha ya Kiingereza ilikuwa
Naam. Na sasa hivi atainiwa katika Kiswahili kama sijakosea.
Naam, naam.
Naam.
bila shaka ilikuwa pale kwa Kiingereza mngesema tone and intonation nafikiri, lakini kwa sasa ulivyosikia mwalimu akiongelea mambo ya tabdila, kuweka zile sauti za kuzidisha, tuseme sauti fulani ingetaja, hiyo ndio tone.
Natumai naam.
Pata hiyo ni tone, eh? Ameongeza, analeta sauti nyingine, kama vile alitoa mfano. Ulitoa mfano upi huu?
Na hizi sivyo, sijui kama mwalimu Ustadh
Ulitoa mfano
Naam.
ndo mwelekeo wa toni.
Toni kidogo najaribu kufikiria. Toni ni zile hisia zinazojitokeza unaposoma shairi, kwamba liko kwa toni gani.
Naam.
Sasa wacha tutumie hiyo Kiingereza sasa.
Naam.
Ni kama wewe mzazi umeenda nyumbani ukampata mtoto anakorofisha tu mama pale, unamwambia, "Hey, unafanya nini wewe?" Alafu mwingine, tulia tulia. Hizo ni toni mbili.
Naam.
Tones, different tones. Sasa hisia zinazojitokeza unaposoma shairi zinaweza kuwa mshairi alikuwa na ghadhabu,
ndio.
Naam.
unaona, anaweza kuwa ni hisia za hasira, inaweza kuwa shairi linaleta huzuni. Kwa hivyo shairi lina toni la huzuni, toni ya hasira, toni ya furaha, na toni tunachukua kwa namna hiyo.
Naam. Furaha tuseme?
Naam. Kwa hivyo ni zile hisia zinazojitokeza unaposoma shairi. Naam.
Natumai katika Kiingereza bila shaka ndo mwelekeo. Alikuwa amenoa kidogo mwalimu, lakini bila shaka hakuwa mbali sana. Toni natumai inajitokeza katika mtindo huo. Tuzungumzie maudhui na dhamira tukimaliza. Naona muda wetu umekwenda sana. Maudhui katika shairi tunazungumzia nini, mwalimu Ustadh?
Maudhui nitazungumzia yote mawili.
Naam.
Dhamira ni lengo kuu la mwandishi. Kwa hivyo dhamira atabidi mwanafunzi asome shairi zima.
Naam.
Lakini endapo shairi lina kibwagizo, dhamira hujitokeza kwenye kibwagizo, kile kibwagizo.
Lakini endapo kile kituo kimalizio kama masivina, inabidi asome shairi zima na ajue, aone kwamba shairi lenyewe linazungumzia kuhusu elimu na maradhi. Kwa hivyo itakuwa ni dhamira.
Naam.
Lakini maudhui hupatikana kutoka kwa ubeti hadi ubeti. Shairi moja linaweza kuwa na maudhui hata matano kulingana na beti.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kila ubeti umebeba maudhui yake.
Mfano tunaweza kusema kwamba maudhui ni lengo la mshairi. Ni lengo lipi anajaribu kuleta, ujumbe upi?
Mhm. Ujumbe upi umebebwa katika shairi? Naam. Mhm.
Alafu dhamira ni maoni, maoni ya mshairi, ni maoni ya mshairi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kama nilivyosema, kila ubeti huwa umesheheni maudhui fulani.
Dhamira
Naam.
Kwa mfano ubeti fulani wa kwanza unaweza kuwa unazungumzia kuhusu utendakazi wa bidii ya kazi. Kwa hivyo kuna maudhui ya kazi pale.
Ya kazi.
Kuna maudhui ya bidii pale.
Naam.
Ubeti wa tatu utakuwa unazungumzia kuhusu watu pengine waepukane na mambo fulani.
Ndio.
Kwa hivyo pale kuna maudhui ya tahadhari.
Mhm.
Kwa hiyo maudhui ni mengi,
Mhm. Naam.
Mengi,
lakini dhamira ni moja.
Ni moja.
dhamira ni moja.
Naomba mniruhusu tufungie hapo mabingwa, kutokana na muda mchache ambao bila shaka sinao hata, kwa hivyo muda ushayoyoma, karibu niseme naam.
Neno moja tu tumeongeza tu nafsi neni.
Mhm. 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 Naam, naam.
Hilo ni swali ambalo huja mara nyingi.
Mhm. Kando na toni. Naam.
Kando na toni, nafsi neni. Akaulizwa mwanafunzi, je, nafsi neni ni nani?
Naam. Persona ile.
Naam. Ni nani anayezungumza katika shairi ile? Hilo ni swali ambalo mwanafunzi atakuwa ameulizwa.
Naam. Naam.
Kwamba asome swali zima aone ni nani anayezungumza. Kama ni mzazi ambaye anatoa wasia, aseme ni mzazi ambaye anamzungumzia nani.
Naam.
Kwa hiyo kuna nafsi neni na kuna nafsi nenewa.
Naam.
Nenewa ni yule ambaye anaelezewa lile shairi.
Mhm. Mhm.
Naam.
Naam, mtazamaji, mengi zaidi bila shaka yapo vile vile kwako wewe kuweza kuwajibika kutokana na hilo, kuweza kuangazia mitindo ya lugha ambayo imetumiwa vile vile katika shairi. Na kando na yale yote ambayo tumeyazungumzia, bila shaka wewe vile vile una wajibu wa kuweza kujua mengi, na kitu kimoja ambacho kinajitokeza wazi ni kwamba yawezekana ukazoa alama katika shairi hata kabla uelewe shairi linazungumzia nini, kabla ujue maudhui, dhamira. Pana uwezekano katika fasihi karatasi ya tatu ukazoa alama iwapo umeelewa kwa mfano muundo wa shairi. Unaweza ukaibua kichwa kwa mfano kirahisi, kama labda pana kibwagizo na kadhalika, na labda masuala mengi mengineyo ambayo vile vile ni bainifu zaidi, bila kuweza kuingia ndani katika shairi kuweza kuibua masuala mengine. Asanteni mabingwa, asante Ustadh Abeid kwa muda wako katika kipindi hiki. Asante mwalimu Isaka kwa muda wako, Isaka Makhanu, mwalimu shule ya msingi ya Busibwabo.
Ndio.
Mwalimu Ustadh Abeid ni mwalimu kutoka bila shaka shule ya Namboboto iliyopo Funyula katika gatuzi la Busia. Kwa hivyo leo tumekuwa Busia kwa zaidi. Asanteni mabingwa. Sijui kama pana lolote la ziada mwalimu Ustadh Abeid, labda kwa wanafunzi, kwa mtazamaji, kwa sekunde labda 30.
Kwa wanafunzi na watazamaji kwa ujumla, kwangu ni kuwatia shime, hasa katika uwanja huu wa ushairi. Wanafunzi wengi wamekuwa wakiogopa, na kama nilivyosema pale mwanzoni, ushairi ndio sehemu ambayo mwanafunzi anaweza kujipatia, kujizolea alama zote. Na mara nyingi waambia wanafunzi wangu, unapopata karatasi yako ya tatu, moja kwa moja, endapo swali ama si la lazima la ushairi, kimbilia basi ushairi, tafuta, pekua mahali ushairi upo, pata alama zako 20, lala nazo, alafu sasa pekua yale maswali mengine.
Naam.
Mwisho pengine ni kuwasabahi tu mke wangu Stacy pamoja na bwana kuja majilio yangu hapa ni kwa sababu ya mke wangu kaniachilia, pamoja na wanangu, wanafunzi wangu wana shule ya Mtakatifu ACK, Kanonaori na Mboboto, pamoja na walimu na wafunza nao wote kwa ujumla, Bwana Njenga, Timothy na wengine.
Naam. Mhm.
Nataka kuwashukuru sana kwa muda ambao wamenipa kuja katika studio zenu.
Mhm. Asante, msalimu mami nyumbani, msalimu mkeo.
Amsalimu.
Sijui kama umebahatika ama wewe walala kama
Mimi nimebahatika bila shaka ninaye mke mmoja ambaye nampenda sana.
Naam. Mhm. Naam.
Sijui kama anategea bado yuko mbali, anaitwa Claire Barasa.
Mhm. Naam.
Namsabahi. Ninao watoto pia wasichana, nimebarikiwa wengi.
Naam.
Nashukuru kwa Mungu kwa hayo.
Aha. Asante, asante.
Pia ningependa watakuja.
Na wavulana nitawatuma kule.
Okay, asante. Pia ningependa kumshukuru mwalimu wangu mkuu ambaye pia aliniruhusu kufika mahali hapa, Na walimu wengine wote kwa jumla.
Naam.
Mwalimu mkuu anaitwa Sikali Wilmina na walimu wengine wote kwa jumla wa Busibwabo.
Naam. Naam. Asante. Mimi haya mke muachane na mimi. Kama mnasubiri wakati ule mwingine, ilikuwa wale walimu wale wa kwanza katika kipindi Jumamosi iliyopita walinipeleka kanisani.
Ndio.
Sasa kila mtu akawa msalimu askofu. Mimi nami ni nani? Mimi pia nina askofu, nikamsalimu.
I say.
Lakini leo naona mmenipatia mtihani mgumu, hapo siendi. Asanteni walimu kwa kuwa nami katika sehemu hiyo.
Lakini ukimalizia pia mimi ni mshauri.
Naam.
Mimi ni mshauri na wanashauri sana sana vijana sasa kama wewe.
Naam.
Nafikiri tutapata muda ni kushauri wale vijana ambao wametimia umri wa kupata jiko na bado hawajapata, wanawashughulikia.
Mimi nimpata jiko, mwalimu anafahamu. Wewe ushauri wako peleka mbali. Shukrani, asante Iran Mugaisi, kazi bomba. Usikose kuwa nami baadaye mwendo wa saa 2 usiku, taarifa za West TV jioni, na vile vile kipindi cha Ngware, siasa, maendeleo, ugatuzi. Tukutane mida hiyo tukizungumza masuala hayo na kutakia wakati mwema, utazamaji mwema. Asante Palinyang Gabriel amekuwa pale pembeni. Tukutane wakati mwingine, kwa heri.